Now tukirudi back on refresh, tukianza na story ya kwanza kutoka 255 hapa hapa nyumbani, tupo na Ronze. Well, amekuja na wimbo wake mpya unaoitwa Patamu, ila ukisikiliza wimbo huo ameuimbia msanii wa filamu Irene Uwoya, and ni kitendo ambacho kilionekana kuwakera sana walimwengu na kudai kwamba mtoto mdogo anataka vitu vikubwa. You know, Irene Uwoya is way too big for you. Sio tu kwamba amekutangulia zaidi, lakini amemzidi vitu vingi sana, na watu kuamini labda pengine anataka mteremko and stuff like that.
Yani ujanja sina, tabaki kulia kienda kushoto. Penzi mzani kalipima, anipa ujazo kindo cha korosho.
Vyovyote kila mtu atavyoichukua na atavyoielewa ni yeye, kwa sababu mimi nimeiongea hivyo kama dedications. Unajua inavyokuwa dedication ni pale unapo mawazo yako yanavyokuja pale unavyoandika ngoma. Kwa hiyo mimi nilidedicate kwake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninaidedicate kwake, lakini watu watavyoichukua na kuipeleka mawazo yao ndo watachukua kwamba bwana huyu labda ameandika kwa ajili ya kudate naye au kufanya nini au kaka na dada, wao ndo wataamua kupigia mstari. Lakini kwa upande wangu mimi nimeidedicate kwake na naamini imemfikia na naamini kabisa ameipenda.
Ah, patamu, ah, sitoki hapa patamu, ah, patamu.
Kwa hiyo nimeidedicate kwa mwanamke mzuri Uwoya, Irene Uwoya, ambaye mimi nilivyokutangu nipo studio naamini kabisa kipindi kile naandika hii ngoma, mawazo yangu, fikra zangu, akili yangu, kila kitu kilikuwa kwenye upande wake. Nilikuwa namwaza yeye, that's why nikaandika ngoma kali, love song inaitwa Patamu. Na japo nimeandika hivyo dedicated to yeye, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mapokezi yamekuwa makubwa. Wakina dada wote sasa nimekuwa kama nimewaimbia wao.
Kia singi, najibia mwizi, najilindia zizi.
Lakini za ndani kabisa tumepewa kwamba Ronze amechukuliwa na Marioo na huenda akawa ni msanii wa kwanza katika label ya Marioo inayokuja ya Bad Nation. So, is this true or not?
Hicho ndo watu wanakiongelea sana kwa sababu wanaona anasapotiwa sana yeye. Na sio mbaya kwa sababu kwa yeye alipofikia hatua yake ana uwezo wa kumsupport mtu wote na akamshika mkono akafika. Kwa upande wangu mimi simpingi kwenye hilo na natamani aendelee kunisupport zaidi hapa anaponisupport. Kwa hiyo kama ataona ni kitu mimi kwenda kwenye lebo yake, kama ataanza kusimamia wasanii na mimi kuwepo kwenye lebo yake pia ni unyama sana. Mpaka wasanii wenzangu nikikutana nao wanasema vipi ushachukuliwa na Marioo lakini Bad Nation, lakini mimi nakuwa niko kimya kwa sababu sijui kitachoenda kutokea mbeleni, huwezi jua.
Mna korabo mshafanya, kuna kazi yote iko mbioni mnaweza mkaachia?
Yeye hajaniruhusu nizungumzie, lakini naweza nikasema tuna ngoma tatu mpaka sasa hivi. Mimi nazungumza kwa sababu nyingi ni ngoma zangu, kati ya hizo tatu moja ni ngoma yake, mbili ni zangu. Kwa hiyo tuna ngoma tatu na mimi naamini kabisa uongozi wangu na uongozi wake utakapokaa chini na kuruhusu sasa tuachie hizo ngoma ndio tutaanza kuachia, lakini tumefanya ngoma tatu.